Ibn Qayyim anasema hivi, baada ya maneno haya akanukuu maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kisha akasema, yani maneno ya Ibn Taymiyyah haya ambayo yamepita hapo juu, kwa sababu ni shekhe wake, akayanukuu maneno haya, alafu akasema hivi: wa kaifa yaqulu faqihun la inkara fi masail al-mukhtalafi fiha, vipi anaweza kusema mtu mwenye fiqhi na maarifa hakuna kupingana kwenye masaili ambayo kumekhtalifiwa ndani yake? Vipi anaweza kuongea mtu mwenye fiqhi maneno haya? Ndio alikuwa anakuambia sasa kwamba hawa wanaoandika na kusema hivi, ramatni bidaiha wansallat, wamenituhumu mimi kwamba ninakurupuka, naleta uhajawira, hakuna kubidishana. Mimi sijawabidisha, lakini ni kweli kwamba ndivyo maulama walivyotuelekeza kwenye masaili khilafia, kwamba kila khilafu tu hakuna kupingana kwa ujumla wake. Basi wale waliohalalisha pombe nao tuwaache, na bidhi tuwaache. Baadhi ya mashekhe na maulama wamehalalisha miziki, basi tuwaache kwa sababu ni khilafu hiyo, hakuna kupingana. Maulidi pia wako maulama ina Suyuti kina nani wamesema kwamba maulidi hapo, bali tena wanatumia baadhi ya dalili, tuwaache kwa sababu ni khilafia. Kuna khilafu. Sasa kuna khilafu ambayo yazingatiwa na khilafu haizingatiwi. Sisi tunazo dalili, nyinyi hamna. Sasa mnasemaje tusiwapinge nyinyi? Ibn Qayyim anasema hivi: wal fuqaha'u min sa'iri at-tawaif qad sarrahu binaqdi hukmi al-hakim in khalafa kitaban au sunnatan. Mafukaha wasomi wa kisawasawa katika makundi yaliyotangulia huko wameweka wazi na wakatangaza wazi wazi kuzipinga hukumu za baadhi ya mahakimu na makadhi, kauli na hukumu ambazo zimekhalifu kitabu na sunna. Wa in kana qad wafaqahu ba'dhu ulama, ijapokuwa hukumu hizo za hao mahakimu na makudhaa na makadhi ziliafikiwa na baadhi ya ulama, lakini baadhi ya mafukaha walisimama kuzipinga kauli hizo. Maana yake nini sasa? Hawana fiqhi ya kuamiliana na masala khilafia. Sisi tumewekewa kitabu, tumeteremshiwa kitabu na sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Tunarudi pale pale kuwaambieni tena. Huu ndio msingi. Sasa masala ya kuwaambia watu maneno haya ya kutupa na kurusha si sawa, lakini cha msingi ni kwamba watu wanatakana waelewe haya maneno hayana msingi wowote. Bali Al-Imam An-Nawawi naye na maneno yake katika Sharh Sahih Muslim anasema qala al-ulama laysa lilmufti wala lilqadhi an yaqdiya au an ya'tarida ala man khalafahu idha lam yukhalif nassan au ijma'an au qiyasan jaliyan. Hairuhusiwi kwa kadhi, kwa mufti, hairuhusiwi kwa mufti, kwa kadhi akaipinga kauli ya mtu ambaye haja khalifu dalili ya Qur'ani au Sunna, au haja khalifu ijma, makubaliano ya ulama, au haja khalifu kiasi na kipimo cha wazi. Kinyume chake, hairuhusiwi kwa mufti, kwa kadhi akaipinga kauli ya mtu ambaye haja khalifu nas au ijma au kiasi ya wazi. Kinyume chake na kinyume chake nini Muslim? Kinyume chake kikoje? Mbona msema aliyekhalifu nas na ijma na kiasi jalian nitakana afanyeje? Apingwe. Si maneno ya kisomi haya. Sheikh al-Allama Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi At-Tamimi katika fatawa zake zilizonukuliwa katika Durar Saniya fil Ajwibati An-Najdiyya juzuu ya 4 kwa masala ya ibada, mwanzoni kabisa hapa, mwanzoni kabisa Ameeleza masala haya, nitasoma alafu nikifika mahala shahid nitatafsiri. Qala wa tufahamu aidan maana qawluhu ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Fa idha kana Allah subhanahu wa ta'ala qad awjaba alayna an narudda ma tanaza'na fihi ila Allah, ay ila kitabillahi wa ila rasul sallallahu alayhi wasallam, ay ila sunnatihi, alimna qat'an anna man radda ila alkitabi was sunnati ma tanaza'a an-nasu fihi wajada fihima ma yafsilu an-nizaa. Kwa kuwa nyinyi ni wasomi, ni wanafunzi, sitoyafanyia tarjama maneno haya kwa sababu yanarudi kule kule katika maelezo yangu ya mwanzo. Waqala aidan idha ikhtalafa kalamu Ahmad wa kalamu al-ashab fanaqulu fi mahalli an-nizaa at-tarad ila Allah wa ila rasulihi la ila kalami Ahmad. Maneno mazuri, kauli zinapokuja mbili tusiende kwenye maneno ya Imam Ahmad. Sisi tunawaambia tusiende kwenye maneno ya Sheikh bin Baz. Sheikh bin Baz Sheikh, Imam Ahmad Imam. Sheikh anasema tusirudi kwenye maneno ya nani? Ya Ahmad. Wala ila kalami al-ashab, wala kwenye maneno ya watu wetu katika madhehebu yetu, wala ila rajih min dhalik, bal qad yakunu ar-rajih wal murajjah min ar-riwayatayn wal qawlayn khata'an qat'an, wa qad yakunu sawaban. Wa qawluka idha istadalla kullu minhuma bidalil فالأدلة الصحيحة لا تتناقض بل الصواب يصدق بعضه بعضا أو يصدق بعضه بعضا، لكن قد يكون أحدهما أخطأ في الدليل، إما يستدل بحديث لم يصح، وإما فهم من كلمة صحيحة مفهوما مخطئا. وبالجملة فمتى رأيت الاختلاف فرده إلى الله والرسول. Kwa ujumla ukiona khilaf irudishe kwenye kwa Allah Ta'ala na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha tabayyana laka alhaq fattabi'uhu, ukibainikiwa na haki ifuate. Fa in lam yatabayyana lak wahtajajta ila al'amal fakhudh biqawli man tathiqu bi'ilmihi wa dinihi. Haujabainikiwa, chukua kauli ya yule ambaye unaiamini dini yake na elimu yake, kama haujabainikiwa na dalili. Wa amma qawlu man qala, ama kauli ya aliyesema, maneno ya Sheikh al-Imam Sheikh al-Islam Muhammad ibn al-Wahhab anasema hivi: wa amma qawlu man qala la inkara fi masail al-ijtihad, ama aliyesema hakuna kupingana kwenye masala ya ijtihadi, fajawabuhu yu'lamu min al-qa'idati al-mutaqaddima, jawabu lake litajulikanwa kwa kanuni iliyotangulia. Fa in arada al-qa'ila masail al-khilaf, akikusudia msemaji masala khilafia, fahadha batilun, basi hii ni batil. Kuna maneno nimesema kule mwanzo, nataka muelewe vizuri. Tunaposema masaili khilafia la inkara fiha, tunasema sio sahihi, kwa sababu masaili khilafia ni yale ambayo kuna dalili katika upande mmoja, lakini wengine wamekhalifu. Kwa hiyo hapa nitakana tuwarudi wale ambao wanafanyaje, wamekhalifu wakaacha dalili. Ndio maana akasema ikiwa anakusudia aliyesema hakuna kupingana kwenye masaili ya ijtihadi, yeye anamaanisha masaili khilafia ambayo yana dalili, fahadha batilun, maneno haya ni ya batil. Yukhalif ijma' al-umma, yanapingana na makubaliano ya umma. Kwa maana nikasema maneno haya kama alisema Ibn Qayyim hayasemwi kwa ujumla wake na mtu mwenye fiqh na, yani hayasemwi na mtu mwenye fiqh na maarifa. Mtu mwenye fiqh na maarifa sasa lazima aeleze hivi. Ndio tarudi pale pale, dalili zenu za kuzivua hizi ni zipi? Fama zala sahabatu, wewe unasema hivyo, hiyo ni batil. Fama zala sahabatu min ba'dihim yunkiruna ala man khalafa wa akhta, kwa sababu hata masahaba ukitizama dawa yao hawajaacha kuwapinga baadhi yao baadhi pale wanapokhalifu. Wa akhta kaina man kan, awe atakavyokuwa, walau kana a'lamu nnasi wa atqahum, hata kama ni mjuzi wa watu na ana ucha Mungu. Utakuta hata Aisha, Anawa istidrakat, anadiriki makosa ya baadhi ya masahaba, huyu anawakosoa hawa. Kwa hivyo hakuna kusema kwamba kwa sababu wewe umeona hivi na mimi nimeona hivi, kila mtu aendelee na msimamo wake, na meseji zao zimeandikwa hivi. Sasa ni fikiri gani hii? Maarifa gani haya mnatuletea, mnaochanganya watu? Sheikh akaongea akasema kama masahaba walipingana kwa kuona kwamba huyu amekhalifu nas, hiyo ndio fiqh sahihi. Pale panapokuwa mtu amekhalifu nasi inabidi apingwe na aambiwe na anasiwe. Sasa masaili khilafia ndivyo inavyoamiliwa hivyo. Mbele akasema wa in urida bi masaili lijtihad, lakini kama patakusudiwa kwa kauli hiyo kwamba masaili ya ijtihad, masaili alkhilaf allati lam yatabayan fiha as-sawab, fahadha kalamu sahih. Ikikusudiwa kwamba ni masala ambayo hapajabainika usawa na dalili ndani yake, basi maneno haya ni sawa. La yajuzu lilinsani ayunkira shay, haijuzu kwa mtu akakipinga kitu likaunihi mukhalifan limadhhabi au liadati nas, kwa kuwa tu kimekhalifu madhehebu yake au ada ya watu. Kama ni hivyo ni sawa, lakini ikiwa kitu hicho kimekhalifu nasi, kauli hiyo na kitendo hicho kimekhalifu dalili na huku hakuna dalili, tunataka tufanyeje? Tunataka upingwe. Haya hapo katika Durar Sania Fatawa Najdia ni kauli ya al-Allama Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab an-Najdi rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kuna maneno pia ya Ash-Shawkani katika As-Sail al-Jarrar juzu ya 4, asema hadhihi al-maqala, akayataja maneno haya, la inkara fi masail ijtihadiyya wa khilafiyya qad sarat dhari'a ila sadd bab al-amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Maneno haya yamekuwa ni daraja la kufunga mlango wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Nyinyi mnataka tusiwaamrishe watu mema, tusiwakataze mabaya, ndio mnachokitaka nyinyi, tuwaache. Na lau tutawaacha, wallahi na Allah ndiye mjuzi, itafika mahala mtawasaulisha mpaka wanawake. Tusiposema sasa hivi, mtafika mahala mtawasaulisha mpaka wanawake, kwa sababu mwanzo mlianza kurekodi mihadhara, sasa hivi mmefika kwenye maharusi, mmefika kwenye mambo ya Idi na mahojiano, mpaka kwenye makaburi huko. Masala ya kwenye harusi ni dawa hiyo. Mfano wake mkiwa wenyewe wenyewe mnazunguka, na mwanzoni mlikuwa mkisema rekodiwe tu yule pale kwa sababu imeruhusiwa kwa haja na dharura, basi ifanywe kadiri ya haja na dharura. Lakini sasa hivi mmetawasa, mnakwenda mnakwenda. Hata wale maansar mwanzoni wakati tunawaambia ilikuwa ni hivyo hivyo, sasa hivi wanawasailisha mpaka wanawake. Kwa hiyo tusiposema sasa hivi itakuja kufika huko sema si mambo ya elimu bana, kwa sababu likinyamaziwa jambo hili na batili yoyote inaponyamaziwa mwisho wake inafikia katika hali ambayo kuja kuirudisha haiwezekani tena, au itawezekana kwa ugumu. Kwa hiyo lazima tuseme. Sheikh Ibn Uthaymeen pia ana maneno yake katika Liqa al-Bab al-Maftuh, juzuu ya 49, amezungumza masala haya hivi hivi kama ilivyo masala ya kielimu ya kisomo. Kwa hiyo nimetaka kwanza nitoe tambihi, sikuwa na malengo ya kuzungumza haya, lakini baada ya kutumia hizi message za vijana wanaozungumza katika magrupu mbalimbali, na wao wameniunga kwenye magrupu leo hii saa tisa tisa hivi, lengo kwamba aungwe hapa kwanza yeye mwenyewe Abdul Abbas aungwe hapa. Hakuna cha maana anachoongea. Yeye ni kukurupuka, si vitu gani, hajui kuamiliana na masala khilafia. Sisi tuna kauli zetu, tutaendelea kuchapa kazi. Yeye abaki na msimamo wake, wao wabaki na msimamo wao. Sasa maneno si ya kisomi haya, maneno ya mtaani wasiojua hata kufuatilia masaili. Sasa masala haya jamani, ni masala yanatakana msomeshwe, mfahamu namna ya kuyaendea masaili, hasasa khilafia. Msikariri tu, ushasikia tu la inkara fi masail khilafia, ushasikia tu na umekariri. Usikariri. Masala haya yamezungumzwa katika vitabu, hauongei na watoto wadogo. Kwa hiyo tunaposema masail khilafia la inkara fiha, masail ijtihadia la inkara fiha, tukiangalia wao maulama wenyewe waliozungumza kwenye masala haya wakiwa Jibu watu maswali kwa ukali na wakisema ni haram, wakiwakataza kuchukua video na wakizua maneno makali, ni dalili kwamba masala haya yatakana watu wanasihiane na waambizane na wabainishiane. Niko na maneno yasema, lakini wacha niyaache kwa sababu tuko kwenye mlango wa nasaha.